Suala hilo la maandamano ambapo kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga amekosoa uamuzi wa mahakama kuruhusu jeshi la ulinzi la Kenya kuunga mkono polisi katika kudumisha hali ya usalama nchini wakati wa maandamano. Odinga anasema kuwa jukumu la jeshi ni kulinda Kenya kutokana na mashambulizi ya ndani na ya nje na sio kupelekwa mitaani. Bramwell Bwire na maelezo zaidi.
Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga alikuwa katika eneo bunge la Ugunja, kaunti ya Siaya, kwa mazishi ya mzee wa baraza la Waluo Owino Nyadi.
Generals
Raila akitumia fursa hiyo kukosoa mahakama kwa kuhalalisha jeshi kudumisha amani mitaani. Amesisitiza kuwa polisi wa Kenya wana uwezo tosha wa kushughulikia masuala ya wananchi.
The military are not supposed to be in the streets. Army is there to defend the country against foreign aggression, not to deal with internal strifes. And that's why it is very wrong for him in our court to rule that you can continue to maintain army on our streets. We have got Kenyan police to deal with this. But we have said it so many times that the law allows Kenyan people to peacefully picket, peacefully demonstrate against what they don't like.
Kiongozi huyo wa Azimio alizidi kukemea ukatili wa polisi dhidi ya waandamanaji wenye amani, akitaja kutokubalika. Raila pia akiwataka wanaoeneza propaganda kwamba maandamano ya Gen Z yanafadhiliwa kujitokeza wazi na kuwasilisha ushahidi.
We're being told about goons who have been overhired. Who are these goons? No, who hired those goons? Tell us. Tell us. Who are these goons and who hired those goons? And you're saying that this time has now come for Kenyan people to come together as one people and talk as one people and talk about the Kenya we want. But we want to say that our people should continue to remain firm. God is with us.
Raila aliandamana na gavana wa Siaya James Orengo na kiongozi wa wachache wa bunge la kitaifa Opiyo Wandayi.
Ruto signed some financial instruments. We show very clearly that the country is heading in the wrong direction. He has said he has no money, and therefore back in parliament he has asked members of parliament to come out with a supplementary budget in which all the allocations for expenditure for the Republic of Kenya will be reduced substantially.
Macho yote sasa yanaelekea kwa vitengo vya usalama hata nchi inapochungulia wiki nyingine ya maandamano. Bramwell Bwire, KTN News, Siaya.
Na viongozi wa mrengo wa Azimio katika eneo la Magharibi sasa wanamtaka Rais William Ruto pamoja